Kuliko TFF. Sasa kama Yanga ni kubwa kuliko TFF, inafanya nini kwenye ligi yetu ya NBC ambayo inaongozwa TFF? Aliyesema maneno ni nani sasa? Ni Haji, viongozi wa Yanga?
Haji Manara.
Sio kiongozi wa Yanga, huyu ni shabiki kama nilivyo. Hizi timu 8 za GSM unafikiri kwenye kanuni ya mpira miguu wa FIFA? Akalihamisha tu kutoka kwa babu la kulileta kwa mashabiki wa Simba, tuone sisi uongozi wa Simba una shida. Sisi tulikuwa tunayajua. Yaani tulikuwa tunajua tangu mwanzo, tulikuwa tunapigia kelele. Hayo ndio ushahidi wake. Sasa wapige kelele sasa, wampige kelele. Sasa
Ndivyo bwana Shemeji, sijazungumza naye takribani kama siku 4 hivi 5 hivi. Leo kuna uzi wako wa Simba bila hata mdhamini mkuu pale. Kwa hiyo
mimi namshukuru Mwenyezi Mungu. Ametujalia afya njema, tupo kwenye afya njema.
nyumbani hawajambo, uko kwenye maeneo yako ya kujidai.
Tupo kwenye maeneo kawa na Dar es Salaam ya moto, Tanzania ya moto. Mambo yanaenda.
Moto wake unasababishwa na nini?
Si unaona vilabu viwili vinavyonyofoana hivi.
Wananyofuana tena?
Hamna shida.
Wana nani na nani wananyofuana?
Nani? Si unaona wenyewe wenye nchi yao.
Kwanza kuna kesi kasi imesababishwa na nyinyi.
Na mimi ninavyojua Chagambe hili jambo haliwezi kuwepo.
Kwa nini?
Unajua ulishawahi kupata kesi yoyote ukashindwa au ukashinda, alafu mtu akaapili, akakata rufaa.
Ndio.
Wanaitisha ile faili na kuuliza chini na juu kuendelea. Hakuna rufaa ya wewe kupeleka kesi bila kuulizwa huko muhusika.
Lakini inawezekana matokeo yakabadilika.
Haiwezekani. Kwa sababu kwanza anayetakiwa ajibu ni TFF. Si sawa? Ata attachment katika vielelezo vyake, ata attach kanuni ya ligi, ata attach picha zilizosababisha kuleta vurugu, atapeleka ni ushahidi wa TFF.
Lakini kwa ushahidi upi ama kwa kanuni ipi iliyosababisha mpaka mechi ikaahirishwa?
Ndio hiyo hiyo
Ipi?
ya 17/45.
Nawaonea.
Kwa nini?
Nyie mngepeleka timu tu yote asingekuwepo hapa.
Sasa tumuulize aliyezuia ni nani? Simba alikuwa kwenye maandalizi ya kwenda kufanya mazoezi kesho alete timu. Hakuwa kwenye maandalizi hayo.
Mbona na Pamba mlizuiliwa tena mpaka na mkuu wa mkoa mkasema aliingia ndani na mkufanya mkacheza
Walifungua uwanja tukafanya mazoezi. KMC walileta vurugu, mwisho wa siku tumefanya mazoezi. Ndio kanuni. Ila mimi nimshukuru sana rais wa TFF Bwana Wallace Karia ameonyesha tofauti na marais wa TFF waliopita ambao wana msimamo.
Kwa kipi? Yeye ameonyesha msimamo upi?
Dabi ipo. Dabi ipo brother.
Ule ni msimamo.
Huo ni msimamo.
Kwani waliopita zilikufa dabi?
Dabi zilikuwepo. Wala zilikuwa na maneno mengi namna hii. Lakini nafikiri walitaka kumuona upole wake bwana Karia, wanaweza kufanya watu mteremko wakafanya wanavyoweza kutaka. Kwa sababu haiwezekani mtu anatoa kauli ya kusema Yanga ni kubwa zaidi kuliko TFF.
Nani kasema hivi?
Mashabiki wa Yanga ndivyo wanavyosema.
Wamesema Yanga ni kubwa kuliko?
Ni kubwa kuliko TFF. Sasa kama Yanga ni kubwa kuliko TFF, inafanya nini kwenye ligi yetu ya NBC ambayo inaongozwa na TFF? Kwa nini wasiwe na ligi yao sasa?
Walitakiwa waanzishe ligi yao.
Wao si wakubwa kuliko TFF? Si ndio? Basi wao watakiwa wasiwemo kwenye ligi ya TFF ya NBC, tuwepo sisi ambao ni wadogo ambao tuko tayari kuongozwa na TFF. Huyu ni kukosa akili huko. Huyu ni kukosa akili rafiki yangu. Uwezo ukasema wewe ni mkubwa, eti Simba ni kubwa au Yanga ni kubwa kuliko TFF. Hilo jambo la kitoto kabisa hilo.
Kuna mkutano mkuu huko unaitishwa, malengo na maazimio, tarehe ya dabi, watu wasipeleke timu. Wamechoka kuonewa.
Na mimi niseme, na nilijua watu wa Yanga kama Haji alivyosema, mkiwa hata wasomi vipi, mkikutana wote akili zenu zinafanana.
Yaani kwamba watu wa Yanga,
Unajua mimi nilikuwa najaribu kufikiria kila siku, nafikiria teuzi anazofanya rais siku kila siku anafanya nini hivi, Haji kwa nini wamuoni? Nilikuwa najaribu kuumia sana. Lakini juzi nimekwenda kupata majibu kwamba yule ni tatizo.
Tatizo kivipi?
Haji ana tabia moja ya kutokea tatizo, analiacha ile tatizo anakwenda kulihamisha tatizo kwingine.
Yaani analihamishia kwingine.
Kwa mfano swala la kuashirisha mechi ameshaliacha. Kwa hiyo anachukua sasa kuchonganisha kati ya CCM na serikali na watu wa mpira wa miguu. Sio, unanielewa? Angalia maneno yake anavyosema, uwezo kwa sasa Haji ni nani ndani ya Yanga?
Mwanachama wa Yanga.
Wa kawaida tu kama wanachama wengine walivyokuwa kina Jimmy Kindoki, kama walivyokuwa kina Mwalimu Yanga, kama walivyokuwa kina Godi Yanga. Si ndio? Hana nafasi yoyote.
Inakuwaje yeye anatoka hadharani na kuwaita watu kuambia kwamba uongozi yeye ni mjumbe wa mkutano mkuu? Injinia tuambie huyu ni mwanachama wa kawaida kama wanachama wengine walivyo.
Kwa yule
Leo inakuwaje unaamua kuchukua ushawishi ule kushawishi kwamba kugombanisha kati ya chama cha soka na serikali kwa sababu tu ya kile ambacho kipo, ambacho kiko uwezo, kiko halali kwenye ndani ya kanuni. Hiki ndio alikuleta kwa Babula. Nitakupa mfano mmoja mzuri. Ametumia kwa makosa yake ndani ya klabu ya Simba, akaona mimi nafanyaje? Akalihamisha tu kutoka kwa Babula kulileta kwa mashabiki wa Simba, tuone sisi uongozi wa Simba una shida. Lakini kwa sababu wana Simba wana akili, wanajua kutazama, akamwambia ndugu yangu wewe ondoka tu. Sisi tunadili na uongozi, tutaubeba uongozi kama ulivyo. Sio unaelewa? Mwisho wa siku akakimbilia sehemu aliyokimbia. Sasa huu ni uchonganisha na kuwa naufanya wa kuwa nagombanisha wa nini?
Yaani sisi mtaani tunasema mtu hivyo mpigisha shoti.
Yaani wewe kazi yako unaacha tukio sahihi na linalohusika. Lielezee basi kwa mapana watu wako. Hakuna mtu ambaye Mwenyezi Mungu ampe maisha marefu na Mungu amjalie kalamu yake andike vizuri kama Jemedari Saidi.
Lakini kila
Sikiliza kwanza, kama Jemedari Saidi. Jemedari Saidi analiandika tukio sahihi kwa kulielezea tukio sahihi upate uelewa kulielewa. Lakini Haji tofauti, anakuja kulihamisha tukio analipeleka kwingine, kugombanisha, kupigisha shoti, ionekane jambo hili halijawahi kutokea. 2021 alikuwa wapi?
Lakini tuzungumze kiuhalisia, alivyovizungumza havina mashiko.
Havina mashiko.
Kwa nini?
Tatizo ni la Yanga. Kwenye sakata hii tatizo ni Yanga.
Tatizo ni Yanga.
Na ndio maana Simba wao wakiandika kizuri tu. Tumezuiwa kuingia mpirani
uwanjani
na watu wasiojulikana. Kwa hiyo sisi tumekaa kimya, tafsiri uje. Lakini picha ambazo zipo siku tunazuiwa, makomando wa Yanga walikuwepo, ule uwanja ni wa serikali, walifuata nini?
Yeye analalamika ya kwamba wao wametoa malalamiko kwa maandishi, wamejibiwa kwa mdomo, vitu viwili tofauti. Wao wanahitaji wajibiwe kama walivyouliza.
Aliyesema maneno ni nani sasa? Ni Haji, viongozi wa Yanga?
Haji Manara.
Sio kiongozi wa Yanga, huyu ni shabiki kama nilivyo mimi.
Lakini alichokizungumza sikina mantiki.
Na huyu ni shabiki, awaulize viongozi, hawana majibu?
Kwamba viongozi watakuwa wamejibiwa. Mbona barua ile ya wazi ya Yanga ile kwamba wamejibiwa kimya kimya?
Aulize viongozi. Jana wamesema hawezi kucheza timu yote kwenye mechi za nani ziko chini ya TFF na bodi ya ligi. Jana sio wamecheza nani? Timu ya wanawake ya Yanga, timu ya Simba.
Ya dabi.
Inasimamiwa na nani?
Lakini umeona vibango vile?
Inasimamiwa na nani?
Bodi ya ligi.
Sasa kwa nini wasingepeleka?
Vibango simeviona
Wao wanasema ni kubwa kuliko TFF na kuliko bodi ya ligi. Mbona jana wamekwenda kucheza?
walipeleka ujumbe wao.
Wakufanyaje?
Yale wale mabango hujasoma.
Wala hayana kazi yale. Blaza, mimi nakwambia dabi itakuwepo. Madam viongozi wa Yanga kitu kilichoelezwa na rais wa TFF ni sahihi, wamekaa kimya. Watoke hadharani waseme rais wa TFF muongo, atoke injinia na bodi na uongozi wake wote waseme kwamba rais wa TFF ni muongo.
Lakini kwa kipi ambacho unahisi kweli kwamba amekizungumza ni sahihi kuhusiana na viongozi wa Yanga?
Viko vitu vingi sana brother.
Kama kipi?
Viko vitu vingi sana. Hizi timu 8 za GSM unafikiri kwenye kanuni ya mpira miguu wa FIFA?
Kwa hiyo hizi hazipo.
Ni hisani.
Yeah.
Mfano mdogo tunakupa hisani. Kuihamisha timu kutoka ilipo ije icheze eneo lingine, hisani. Haya tulikuwa tunazungumza, tulikuwa tunayajua. Haya tulikuwa tunayajua.
Kuihamisha timu nyingine icheze wapi?
Na Mungu toka huko njoo ucheze Dar es Salaam na Yanga. Hiyo watu wa mabingwa. Ni hisani. Kwa kuna vitu vingi wala sikioni nikueleze, kwa nikueleze Chagamba.
Lakini ndio.
Baba ni baba. Mtoto hawezi kuwa na jeuri. Kuna sehemu anajua atakwenda kukupini tu. Atakutuma maji ya kunywa, atakufungia ndani, atafunga mlango, utakula bakola. Hutaweza tena kumkimbia.
Utachezea bakora.
Utachezea bakola, tukasha kuzuia, bwana niletee maji ya kunywa, utaingia ndani atafungia. Sisi ni watoto. TFF ni baba. Piga huo utakapoweza kufanya. Ndani ya nje ya TFF huwezi kucheza mpira wa miguu. Mimi sina kueleza.
Wamesema kama kushushwa daraja washushwe tu. Haki itendeke.
Na mimi ningeuka lia ningelifanya hilo.
Haki kwanza.
Si tutafsiri sheria za kwenye kanuni?
Unasema kwamba mtu asipofanya mazoezi asiingize timu.
Na mimi taarifa nilizokuwa nayo, barua nayo wale ya majibu. Ndio maana viongozi wa Yanga nani?
Kwa hiyo amewajibu kimya kimya.
Sasa Haji wamwambie nani?
Yule alikuwa anawasilisha ujumbe wa klabu.
Ni nani?
Viongozi wanaogopa kufungiwa.
Mwakilishi wa klabu ni Ally Kamwe. Ndio msemaji wa Yanga. Taarifa sahihi anatoa na anawahabarisha wana Yanga, kuna shida gani?
Ile taarifa sahihi.
Kama ni taarifa sahihi anawahabarisha kwamba tumepewa majibu 1 2 3 4, kuna shida gani? Au klabu imeniambia niwaambie kuna kaza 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 kaza, kuna shida gani? Si atakuwa kwenye majukumu yake ya kazi. Hasa anafungiwa na nani?
Hawezi kufungiwa.
Anafungiwa na nani?
Hawezi kufungiwa.
Lakini huyu mtu aliyetoka pembeni watu hawamjui.
Hawamjui kina nani? Na kina nani hawamjui?
Sasa TFF inamjua yuko pande gani? Hawamjui yuko Simba au yuko Yanga, hawamjui huyo.
Haji Manara.
Hawamjui kama yuko Simba yuko Yanga, hawamjui.
Hajulikani.
Hajulikani, lakini subiri jahazi litulie kwenye mawimbi.
Mwanachama kabisa.
Tutakwenda kuelewana tu mbele ya safari. TFF ni watu makini, wanasimamia blaza. Haiwezekani wewe rais wa TFF Tanzania bado umeonekana una maana zaidi huko mwenyekiti wa shirikisho Afrika Mashariki na Kati CECAFA, bado tena inakuona shirikisho kila bingwa unafaa zaidi, wamekupa ujumbe.
CECAFA.
Huyo mtu ana akili timamu ya kuweza kuongoza mpira? Hapana, kalia kae kwenye misimamo yake kama Afrika inavyomuona kwenye ubora wa kuongoza mpira wa miguu Tanzania, akae kwenye msimamo wake. Yaani asiongeze neno lolote, aishie hapo hapo alipozungumza.
Asizungumze tena.
Mtu mwenye akili timamu utajua tu. Kuna mtu mwingine anafundishwa kwa vitendo au kwa kukumbushwa. Yaani asizungumze neno lingine. Aishi hapo hapo. Yeye ndiye na kazi zake. Acha wachari kama bisi kwenye sufuria, tutajua mwisho wa safari. Lakini dabi najua ipo. Tutacheza tu dabi. Ipo, wala hatuna mashaka.
Jana mmefungwa 1-0.
Jana tumefungwa 1-0, ni matokeo ya mpira na wana uwezo Yanga kushangilia sana.
Na watani.
Nafikiri ni mara ya pili ndio wanamfunga Simba Queen. Kwa hiyo sisi ni wababe kwao, wala tuna tatizo na ni matokeo ya kawaida. Na pia hata pamoja kushinda jana, nafikiri na gepu kubwa nimemwacha kipointi, ligi bado inaendelea, hakuna shida. Hadi matokeo ya mpira wala haina hata mashaka yoyote, haina mashaka.
Ushauri sasa watakiwa wapewa na Yanga na wana Simba.
Mimi niwashukuru sana viongozi wa klabu ya Simba na wanachama na mashabiki wa Simba kwa utulivu wanaoonyesha. Waendelee kukaa kimya, wao wameshapeleka barua yao, wanachotaka ni kusubiria majibu, waache wasikilize kelele za watu. Sisi hatuna ugomvi na mtu, tunachotaka dabi itangazwe tarehe yoyote, sisi tukacheze mpira.
Kwani nyinyi mmejisikia vibaya alizungumza kwamba viongozi wa timu ya Yanga imependelewa sana kwenye awamu hii ya kiongozi?
Sisi kwa sababu sisi tulikuwa tunayajua.
Hamjajisikia vibaya?
Yaani tulikuwa tunajua tangu mwanzo, tulikuwa tunapigia kelele. Hayo ndio ushahidi wake. Sasa wapige kelele sasa, wampige kelele. Sasa wakimya kimya. Wanasema samaki aliyefumba mdomo huwa anasi kwenye ndoano. Ndio sisi. Sisi tumetulia kimya, hatuna hata shida aina yote. Sasa acha wao wachakalike, wao wenyewe waione bodi haifai, TFF haifai. Alafu ipangwe dabi wasije.
Kinatokea nini?
Basi tutaona kwa macho, tuombe uhai.
Hata mkiwakata point 15 washakwambia klabu bingwa wanaenda. Mechi zilizobaki 7 wanapiga wote pointi 21.
Anayepeleka majina kwenda kucheza klabu bingwa na shirikisho ni nani?
Si akimaliza nafasi ya pili.
Wanakuandikia wewe una utovu ufai, TFF wanaweza kukataa, wakatafuta timu nyingine wakaandika wanakuandikia kwamba huyu astahili kwa 1 2 3, TFF mamlaka yao inayo.
Uandikie Yanga. Unasema Yanga hafai.
Kuna mwaka kulikuwa na shida, ligi ilivurugika kati ya ligi ya Muungano kama sikosei na huko. Kaduguda alipeleka Simba peke yake, akapeleka na nani, kwa sababu alikuwa ni kiongozi wa nani wa Fati kipindi hicho.
Peke yake.
Yakakubalika, tukaenda tukacheza peke yetu.
Peke yenu.
Sasa hawa acha watie jeuri kwenye TFF, wanajifanya wao ni wakubwa kuliko TFF. Sasa kila bingwa anashirikisha hawachezi. Wataandikwa maandishi mekundu madogo tu. Hawastahili, wapeleke wanapeleka timu nyingine. Watasemaje? Watakwenda kushtaki kasi. Tumeachwa, watu watapeleka vielelezo.
Haya bwana shemeji, washauri basi.
Nani?
Au toi ushauri?
Waendelee. Mimi na washauri yangu waendelee kupiga kelele hivi hivi, wakaa kwenye mzozo huo huo, wakaa kila siku waione.
Wasimamie msimamo wa kutopeleka timu.
Waendelee hivi hivi wanavyotaka kuendelea wao wenyewe. Lakini tutakwenda kuona mwisho wa safari kwamba nani anayeshinda.
Yule kocha wako anazidi kubadilika sura sasa hivi, unamuona? Sura imebadilika sasa hivi.
Nani?
Yule kocha yule sema afanya baharia yule. So baharia sasa hivi.
Dar es Salaam ndio ujue Dar es Salaam ni nzuri. Anaitwa nani? Mlovu nani?
Haya sasa.
Jina lake linakwenda Mlovu si nani yule?
Hivyo hivyo.
Sasa hivi Tanzania ni nzuri bwana.
Wewe.
Yule alikuwa amepauka kama ubao kuuzia unga. Yaani yule alikuwa anamuona bahari ya melini kabisa, lakini sasa hivi kama ubao kuuzia unga.
Yaani kocha Yanga alikuwa amepauka kama nani?
Lakini sasa hivi yuko vizuri kabisa na kitambi kipo, mambo yanaendelea.
Yaani mbona mimi naona ana rangi ile ile tu.
Nani? Afadhali kidogo kuna unafuu kidogo.
Kocha wa Yanga.
Magimbi kidogo kidogo yanapita pita na nini? Na changu tasi yanapita. Tanzania ni nzuri, asikudanganye mtu, ni nzuri. Anapiga pasi sasa hivi.
Ndio.
Bahati nzuri na bosi wake anauza nguo, basi mambo yanaenda.
Bahati nzuri bosi wake anauza nguo.
Anauza nguo.
Oh, kufa kufana.
Kufa kufana. Kwa hiyo ni maisha.
Umemaliza washe.
Nimemaliza shemeji yangu.
Bwana, nilikuwa na Mzee Masatu tukizungumza kwenye kile ambacho yeye ni maoni yake kwenye kile kinachoendelea. Kauli ya rais wa TFF, lakini vile vile kauli za mwanachama wa Young African Haji Sunday Manara ambao juzi zimetrendi zikizungumza kwamba kile ambacho anakizungumza yeye anaushauri uongozi ukifanye kile kwa ajili ya msimamo zaidi. Timu haipelekwi. Huo ndio ujumbe wa mwisho.
Wasipeleke tuone. Acha wasipeleke tuone. Acha singoje pango tarehe afu tuwaone kama wataleta.
Hiyo ndio misimamo sasa. Hiyo ndio misimamo.
Mbona jana wameleta timu ya wanawake?
Sasa kwa wanaita ujumbe ule.
Si wangeanza kuleta msimamo huo? Huo ujumbe wa nini hauna kazi ule bana?
Unaona ujumbe?
Hawa. Umeishia KMC, dabi itapangwa na tutakwenda kucheza.
Haya bwana, mimi nashukuru kwa kutufuatilia bwana.